Anita, nifanye nini ili uweze kutambua kilichomo akilini mwangu? Unautesa moyo wangu, unaumiza akili yangu, na nadhani unafahamu ugumu wa maisha kwa sasa na hali yangu kiujumla. Kwa nini unanilazimisha kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu? Kiukweli naumia, na unafahamu kipato changu ni shilingi 500. Kwa nini unakataa shilingi 1000? Moyo hauwezi kusema matendo yako, ila unaendelea kuvumilia kile ambacho unachokitenda. Sijui nifanye nini ili nikupe furaha, na unajua furaha yako ndio furaha yangu, ila nitatafuta kadri ya uwezo wangu.
Karibu ndugu yangu Mjaja, karibu.
Asante sana brother.
Za masiku nyingi.
Safi tu.
Maana da ndugu yangu tangu majuzi nakumbuka eh?
Ndio.
Kulikoni ndugu yangu?
Da. Kaka, mimi nina matatizo na sijui hata nianzie wapi kaka.
Hapo hapo unapoona pazuri pa kuanzia, kwa sababu matatizo hajaumbiwa kuku, matatizo kaumbiwa binadamu. Wewe unapoona pazuri ndo hapo hapo anzia.
Da. Kikubwa kaka ni shemeji yako anashindwa kunielewa siku hizi. Yote nashindwa kumkimu na kumkidhi kimahitaji kaka.
Sasa shemeji yangu hapo anashindwa kukuelewa vipi?
Kaka, nikizungumza hivi namaanisha juzi nilimpa shilingi 1000 bla bla nyingi, anasema mimi nashindwa kumhudumia vizuri. Kaka, ili niweze kumhudumia yule mwanamke napaswa kufanya kazi kaka. Hicho ndo kipengele.
Ndugu yangu, huo mtihani kiukweli. Yaani nisikufiche, huo ni mtihani. Ujue kazi sasa hivi zimekuwa ngumu. Da. Kazi.
Jaribu kufikiria unipe fatwa kaka.
Ehe, nishakumbuka.
Ndio.
Nilivyoenda pale dukani kwa Mangi kununua dawa, ilikuwa ni jana kitu kama hiko, sikosea, jana juzi. Kuna jamaa nikamsikia kwa anaongelea kuhusu masuala ya kazi, anahitaji vijana.
Ndio.
Kwa kipindi kile simu yangu kiukweli ilikuwa imezima chaji. Ila aliniandikia namba zake kwenye karatasi. Sasa sijajua zipo ndani
Sikiliza brother, changamkia tenda. Mimi nafanya kazi yoyote kaka.
au utaweza.
Kaka, mimi nafanya kazi yoyote ili mradi nimkidhi yule mwanamke.
Wewe ndugu yangu, siwezi nikakutupa ndugu yangu kwenye majanga.
Fursa ndo hizi kaka.
Kama Mungu yani. Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Iya.
Da, nashukuru sana.
Sasa huyu jamaa
Anita, kimekaliwa kikao moyoni mwangu na kuzungumzia matendo yako, lakini cha ajabu hamuna aliyepinga thamani yako na mazuri yatendayo. Sina cha kukulipa ili kufidia thamani ya vyote hivi nilivyovichukua kwako. Nitajiamuru kufanya kazi kwa bidii ilhali kutumaisha moyo wako. Na hata hivyo umenifanya nichungulie ulimwengu wa raha ya mapenzi yenye thamani kubwa na huruma ya aina yake. Natambua nakuwa na makosa juu yako, hivyo basi sitohitaji kuwa mkosefu. Nahitaji kukulinda, kukupa kile ambacho kitakuridhi. Moyoni mwangu nimejawa na mateso, na wewe pekee ndio kufuta mateso haya. Nakupenda sana Anita.
Sana.
Asante sana.
Asante dada.
Nafikiri nyinyi ndio vijana ambao tulikuwa tunahitaji kwenye kampuni yetu.
Ndio sisi.
Ndio sisi hapa.
Karibuni sana. Hii ndo kampuni yetu inaitwa Konje Company.
Ndio.
Ndio.
Nafikiri kwenye kampuni yetu tulikuwa tunahitaji wachapa kazi. Kwa hiyo kama mpo tayari kuchapa kazi, tuchape kazi.
Sisi tuko tayari dada kuchapa kazi.
Sisi tuko tayari, ndio sisi.
Sasa basi, kampuni yetu inalipa kuanzia milioni 1.
We.
Kaka tunatoboa.
Milioni 1 dada?
Hapa lazima tufike.
Milioni 1.
Yaani kazi yote ile
Yaani hapo haina haja ya kusema kazi gani. Hata sasa hivi wewe tuingize katika kazi tufanye milioni 1 unajua?
Kaka tunatoboa.
Sisi tunafanya kazi ngumu. Dada tunafanya kazi ngumu, tunalipwa hela ndogo sana. Milioni moja.
Mitaani huko pagumu sana, mitaani huko. Pagumu sana.
Dada tumeshaaso.
Sawa basi. Kama mpo tayari, Mtatoka hapo nje, mkono wa kushoto.
Ndio.
Mtakuta kuna vifaa fulani. Kila mtu atachukua kifaa chake. Mtaelekea chumba cha pili pale.
Haya. Haya dada, asante. Haya.
Yes, mko mnataka kazi nyie? Basi hapo nataka mmoja tu atoke aje kuchukua milioni yake moja.
Aha, shem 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 shem, mama la mama. Mambo vipi shem wangu?
Usinishike. Salama, karibu.
Asante. Vipi kwani? Huyu jamani nimemkuta?
Ndio alivyokutuma.
Ujue leo nina siku ya tatu nampigia simpati kwenye simu. Nakumbuka ilikupo juzi ndo mara mwisho nimempigia simu yake imekata tu ghafla yani. Kapokea imekata tu. Vipi kwani?
Umemaliza?
Sasa nimemaliza vipi shemu?
Hivi huyo rafiki yako mimi ananichukuliaje?
Kwani kuna nini? Mbona mimi sikuelewi?
Hebu niangalie kwanza. Nipandishe vizuri uniangalie.
Shemu, wewe umeumbika, nisiongope. Wewe umeumbika mtoto mashallah.
Hivi mimi ananichukuliaje huyo rafiki yako?
Kwani kuna nini shemu? Mbona unichanganya?
Siku ya tatu hii sijamuona mwanaume ndani, naishi mwenyewe. Hivi ananichukuliaje? Eh? Ndio mmeambizana huko, umeambiwa nenda kamwangalie kama yupo kufuli yule. Yuko mlangoni au sio?
Vipi kwani?
Hauelewi eh? Unajifanya uelewi eti mimi sielewi. Uelewi eh? Kwanza hapo naona unanitilia kiwingu. Hebu nenda, nenda. Naona unaribia tu mudi hapa.
Ndo tumefikia huku shemeji? Ah. Khalifa si huyo hapa huyo? Au huyu nani huyo? Vipi ndugu yangu?
Safi tu. Ukiweza kuwaweka heshima na tamaa nyumba moja, basi utaweza kutatua majambo yaliyomo akilini mwako. Kuwa na fikra chanya ndio sahihi. Anita, wahenga walisema furaha ni utawala wa moyo. Au walikosea kusema kuondoka haimaanishi kwamba mimi sikupendi, na niliondoka kwa sababu kwenda kukutafutia cha halali. Anita, naendelea kuugulia maumivu yako. Tambua kwamba ukitaka kuijua jinsi ya panya sharti uijulie kiganjani, sio kuweza kupata fatwa tu yule dume aidha jike.
Anita, naugulia maumivu yako na anavyoendelea kunichoma. Nakumbuka maneno ya Thamra binti Salimu aliniambia kwamba kunoda nkutue wa kunoda nkutema. Kama sijala kibichi takula kilichotema. Alafu tambua kuwa bahari ikitulia haiwezi kupata mvuvi hodari. Sikwenda kuiba bali naenda kutafuta kwa ajili yako. Anita, ikiwa Mungu anasikiza maneno ya kuambiwa, basi kamwe asingeacha huru matumbo yenye mimba.
Jamani, mimi nilikuwepo.
Baby,
Naam, niambie.
nikwambie kitu. Nienjoy kuwa na wewe alafu naomba unisamehe kwa kilichotokea hapo nyuma.
Tayari nimekuya radhi moyo.
Kweli.
Yeah,
Nakupenda.
nakupenda pia.
Kweli.
Mwandani wangu.
Asante. Baby, unajua nini?
Ndio.
Najivunia kuwa na wewe.
Kweli?
Yeah.
Utaniita jina gani la kunidekeza?
Sweetheart.
Sweetheart, eh?
Yeah.
Nafurahi sana.
Kweli.
Yeah.
Alafu nikwambie kitu.
Ndio.
Wewe ni mwanaume pekee katika maisha yangu.
Nashukuru.
Kwa sababu kutokana na vikwazo vyote tulivyopitia, lakini bado tuko pamoja.
Ndio. Ah, samahani, naomba ukanichukulie maji.
Nataka maji?
Yeah.
Sawa, usijali. Baby, sweetheart. Baba watoto. Sijui kaenda chooni. Mpenzi. Hey, Mai.